Cette question. Vous savez,
Matokeo ambayo yalitokea yameshatokea. Kesho ni mechi nyingine, sio ile ambayo iliyopita, na sio mashabiki peke yao ambao walisikitishwa na hicho kitendo, hata wachezaji wenyewe na hata uongozi. Lakini tunajua kama mechi ya kesho haitokuwa kama mechi ile ambayo tuliocheza. Mashabiki wote duniani wako sawa, wawe wa hapa wawe wa kule. Timu inaposawazishwa dakika ya mwisho kwenye sekunde ya mechi kuisha huwa inaumiza, lakini pia ni football, lazima tujue hicho kitu. Na kama filimbi ya mwisho haijalia bado, chochote kinaweza katokea kwenye football. Ila tumejipanga na tumejiandaa, tunajua kama kesho tutacheza mechi nzuri na tutapata matokeo pia. Le dernier match que TP Mazembe a joué contre Yanga, c'était le 14 décembre. Jusque-là, Mazembe n'a pas joué aucun match du championnat. Selon la préparation de ces matchs, est-ce que ça peut affecter sur le fitness des joueurs ou comment?
Vous savez, chacun fait comme il a envie, chacun fait comme il perçoit. On avait des joueurs qui ont joué le CHAN, qui ont fait deux matchs internationaux, d'autres n'ont pas fait, d'autres qui étaient blessés, ils en ont profité pour se refaire une santé. Donc voilà, moi ce que je sais, c'est qu'on s'est bien préparé et je pense que l'essentiel, c'est de faire un bon match demain.
Mimi ninachojua kama tumejiandaa vizuri na kila mtu ana namna yake ya kujiandaa, kwa sababu nina wachezaji wakubwa ambao kati yao walienda kucheza mechi ya kimataifa na timu ya taifa ya CHAN, na wengine ambao walikuwa majeruhi walipata muda wa kupumzika na kujiandaa vizuri, na cha muhimu ni maandalizi, na tunajua kama kesho tutafanya vizuri kwa sababu tulijiandaa. Yes.